Naomba ujongee mbele ya madhabahu. Mariamu Kuhanda, mama, sogea mbele ya madhabahu. Mama, mama, mama huyo. Mama, mama, mama huyo. Bwana Yesu asifiwe. Mama Kuhanda atakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka. Ndaa sadaka yako, shika mkononi. Na sadaka ina nguvu unapoinenea jambo, si ndio? Si ndio wapenzi? Bwana anaonekana. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Basi tufike mbele za Mungu tuombe kwa kumheshimu Mungu. Kila mmoja ainamishe kichwa chake na kumuomba Mungu akusaidie kutoa kile ulichokusudia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti uliye hai, tuko mbele zako wakati huu na saa hii. Tunakushukuru kwa sababu Mungu umetujalia neema katika mchana wa leo kuingia katika nyumba yako ya sala ili tuweze kukuabudu, kukusifu. Na haya yote Mungu wa mbingu na nchi tumefanya na tutaendelea kufanya. Lakini tuko katika kipindi kizuri mno cha kukutolea wewe Bwana. Mungu wa mbingu na nchi, uwasaidie watu wako kwa namna walivyoweza kujiandaa kukutolea wewe, ili Mungu matoleo haya yanapoenda kufanya kazi yafanye kazi yako Bwana. Tunaomba Mungu uwasaidie kila mmoja, wabariki Bwana, wawezeshe. Ninaomba haya na kushukuru katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Karibu Andrew kwa ajili ya wimbo. Tutaanzia nyuma. Nadhani mlioko nje mna chombo chenu mahali mlipo. Kwa nje kuna chombo? Basi wote tutaingia kwa ndani kuweza kutoa matoleo. Karibu Andrew.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tupungiane mikono namna hii. Moja ya maneno ambayo Bwana Yesu aliyasema siku moja alimtembelea Mariamu na Martha. Martha alikuwa anafanya
Haleluya. Jamani, hawa ni wajumbe, si ndio eh? Hawa ni makuhani, si ndio eh? Nasema mjumbe hauawi. Wewe hata kama ukinyuna, message delivered. Roho wa Bwana nena wazi. Ina maana hawa nao ni makuhani, ni wajumbe. Wewe mwenyewe unajua ni wapi ulipojikwaa. Eti mcheche eh? Wana wa network. Haleluya. Wana wa network biz. Weka kale kanini, kale ka flight nini? Note. Nyimbo tatu tafadhali. Nyimbo tatu tafadhali. Nyimbo tatu tafadhali. Tuungane na wageni wetu, tuwatie moyo katika kazi ya Bwana.
Kazi ya ulinzi si kazi yako, kazi ya kulinda si kazi yako. Kwa nini wajipa majukumu? Kazi ya kulinda ya Mungu pekee. Kazi ya ulinzi si kazi yako, kazi ya kulinda si kazi yako. Kwa nini wajipa majukumu? Kazi ya kulinda ya Mungu pekee. Mtumishi wa Elisha jina lake Gehazi, aliwaona Washami akaogopa, kamwambia Elisha, wewe Elisha, leo tunauawa. Mtumishi wa Elisha jina lake Gehazi, aliwaona Washami akaogopa, kamwambia Elisha, wewe Elisha, leo tunauawa. Elisha kamjibu Gehazi, wewe Gehazi, sisi tunayo majeshi makubwa kuliko haya. Elisha kamjibu Gehazi, wewe Gehazi, sisi tunayo majeshi makubwa kuliko haya. Haina haja ya kuogopa, Mungu atatushindia. Haina haja ya kuogopa, sisi ni washindi. Haina haja ya kuogopa, Mungu atatushindia. Haina haja ya kuogopa, sisi ni washindi.
Nuru yanifunika sasa, naziona baraka za Bwana, naziona baraka za Mungu. Hapo zamani nilitiwa giza, tazama nuru yanifunika sasa, naziona baraka za Bwana, naziona baraka za Bwana. Nilifungwa minyororo, tazama sasa niko huru. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Nilifungwa minyororo, tazama sasa niko huru. Nani kama Yesu? Nani kama Yesu? Come on everybody. Ashukuriwe Bwana wa majeshi, ashukuriwe Bwana wa mabwana, ashukuriwe Bwana wa majeshi, ashukuriwe Bwana wa mabwana.
Kwa nini wewe, kwa nini wewe ubaki huko? Ona ndugu yangu umizwe mule. Kwa nini wewe, kwa nini wewe ubaki huko? Ona ndugu yangu umizwe mule. Shetani ni mbaya mno, shetani ana makusudi yake. Shetani ni mbaya mno, shetani ataka uangamie. Shetani ni mbaya mno, shetani ataka uangamie. Shetani.
Hongereni kwa kazi na poleni kwa kazi, mtavuna msipozimia roho. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni kanisa la kesho. Sasa hivi tunaona watoto, lakini baada ya miaka mitatu, miwili, minne mijayo watasimama kama Mama Buruma alivyosimama mahali hapa. Tuendelee kuwaombea. Hata mimi nimetokea huku huku. Wapo.